Sasa iweze kutoa mazingira rafiki kwa wafundishaji, manake walimu na wanaosoma ambao ni wanafunzi wetu. Sasa nilipoenda kule Mzinga nimekuta jambo ambalo linitia kichefuchefu pale. Nimekuta shule ile kumejazwa mchanga takriban miaka 3. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwamba mchanga ule sasa uanze zoezi la kufyatua matofali ndani ya miezi 2. Tofali zile zitumike kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na nimetoa maelekezo pale shule ya msingi Upendo, Mzinga na Kongowe, kila shule ijengewe madarasa matano. Lakini hali kadhalika mchanga ule ni mwingi, mkuu wa wilaya. Matofali mengine nitakuja kujenga hapa madarasa mengine. Na hapa naagiza yajengwe madarasa matano mapya hapa katika shule hii. Lakini jambo lingine ninafahamu ni maeneo mbalimbali nilipopita kuna upungufu wa madawati. Mkurugenzi, jukumu lako kubwa. Ninakuagiza sasa hapa, sitaki watoto wakae chini shule hii. Nikijua Temeke mko katika manispaa, haiwezekani mtoto Mheshimiwa Rais anahangaika kwa afu mtoto aendelee kukaa chini. Hapa mkurugenzi, piga ni mahesabu madawati mangapi yana upungufu, na ninafahamu hapa kuna upungufu wa madawati kati ya 200 mpaka 300 hapa. Hili ni jukumu lako. Nataka jambo hili ndani ya wiki 3 zijazo madawati yote yamekamilika katika shule hii. Nataka nione watoto hapa wanaosoma hapa wawe wanasoma katika mazingira rafiki zaidi. Kwa hiyo zoezi ile liwe zoezi endelevu. Niwashukuru sana mkuu wa wilaya na mkurugenzi, na mkurugenzi nikupongeze sana kwa sababu nawe najua ulitakwenda kugombea ubunge. Lakini ulielewa kauli ya Mheshimiwa Rais. Tunapenda viongozi watiifu. Yaani rais amezungumza, kiongozi anafanyaje? Anatii. Tiini mamlaka iliyokuwa juu yenu. Mkurugenzi anataka kuondoka huyu, anataka kwenda Busokelo huyu. Alafu wewe ajabu unaacha mabilioni ya fedha kuyasimamia uende Busokelo bana kule. Hongera sana. Huyu ndio kwanza unasimamia vizuri mapato yako, miradi inaenda vizuri. Hapa kumbe nani? Kwa hiyo sasa Mungu akubariki sana. Hey, maana naomba anajitahidi kwa kweli mkurugenzi wenu sana. Nilikuwa nataka kumshangaa kutaka kuondoka, lakini katika wakurugenzi ambao wametii kauli ya Mheshimiwa Rais. Rais kasema katini huyu mkurugenzi wenu wa Temeke. Hey, Rais amesema, amefanyaje? Ametii. Hivyo mtu unapewa mamlaka na mkuu wa nchi anakupa mamlaka. Kitendo cha kukwambia afu unaondoka maana yake ni insubordination. Mkurugenzi, nikupongeze sana. Sasa endelea kupiga kazi, wilaya yako inaenda vizuri, inasonga mbele, najua unaisimamia vizuri. Na hapa tumekuletea mkuu wa wilaya mwingine mpiganaji kabisa, tumemtoa Handeni, Mheshimiwa Rais kamtoa kule kamleta hapa. Nadhani wilaya Temeke itasonga mbele. Sasa.